Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Habari, karibu kwenye SalamaNa. Kwenye meza yetu huwa tunabarikiwa na ujio wa watu kutoka kwenye tembezi za maisha za aina tofauti tofauti. Sisi kama walaji huwa tunafurahi sana kukutana na watu wa aina hiyo kwa sababu wanatufunza mambo mengi sana, mengine ya kushangaza, mengine ya kuliza, lakini mengi yanatutoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Hiko ndo ambacho sisi tunajivunia. Unaweza kutufollow kwenye mitandao ya jamii, jina letu ni YahStoneTown, popote pale kwenye Twitter, Instagram au Facebook. Mimi ni Salama na leo kwenye meza ya moto kama hii chai yangu tuko na legendary. Okay, mengi mazuri ameyafanya, lakini katika maisha yake kuna mengi pia amepitia ambayo leo yamemsimamisha mbele thabiti kabisa, na sisi ni moja kati ya mashabiki wake. Karibu kwenye Salama na Rose Muhando. Sister
Asante sana, nashukuru.
mzima, umependeza.
Mimi niko sawa, namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu kwa kupendeza.
Yani kila kitu tunasema tushukuru Mungu kwa kila jambo.
True story. Hali yako vipi?
Hali yangu nzuri, namshukuru Mungu kwamba naendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Mimi ni shabiki yako sana.
Asante, nashukuru. Leo nimefurahi pia usikia hiyo.
Na mimi nashukuru kwamba nimepata nafasi ya kukuambia, kwa sababu kuna watu ambao tunawaona tu tunasema na sio kila mtu anapata nafasi ya kumwambia mtu kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake.
Asante. Yani nimefurahi, mtu mmoja akikwambia anakupenda, anakuongezea hatua moja nyingine ya kuendelea mbele.
Ndio. Safi. Okay.
Yeah. Asante.
So hapa huwa tunapenda kuzungumza na watu kama wewe kwa sababu kwa kiasi fulani kwenye maisha yetu unakuwa kuna kitu umetutendea. Yeah? Kwa hiyo ningependa uwe huru tu tuzungumze tu, usijisikie vibaya wala usijione kivyovyote vile.
Asante.
Sisi tunakupenda, tunakukubali, ndio maana tumekuita. Mimi na wenzangu.
Asante, nashukuru.
Nataka nianze kwa kuzungumza na wewe kuhusu historia kidogo ya maisha yako kama hautojali.
Usijali.
Tuanze nyuma.
Ndio.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Baba yangu ni mwenyeji wa Tanga na mama yangu kwa asili kabisa ni Mnyarwanda, ila babangu ni mtu wa Tanga.
Okay, Tanga kubwa.
Babangu
Bonde au Lushoto au
ni mtu wa Muheza. Yeah.
aha, kwa hiyo bonde.
Bonde huko.
Bonde pakubwa pale Lusanga au aha.
Lusanga.
Okay.
Lakini pia yeye alitokea Bonde, lakini akahamia Handeni, then akaja Morogoro. Kwa hiyo mi kukua nimekulia Morogoro.
Yeah. Okay. Nataka uniambie lini ulijua una kipaji cha kuimba?
Wakati kwa na miaka 9 ndo nilikuwa nimeanza kuanza kuimba imba. Zamani nilikuwa sijui nini neno kipaji, sababu nilikuwa mdogo. Lakini nilipofika miaka 13, 12 nilikuwa naongoza kwaya ya mashindano ya kwaya za shuleni, shule za msingi. Kwa hiyo nikawa yale mashindano ya kwaya kila mara tukifanya mashindano ya kwaya wilaya Kilosa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunashinda mara zote, kwaya yetu ilikuwa inashinda na kwaya kwanza. Mimi nimekulia pale Dumila, Morogoro. Kwa hiyo shule yetu ilikuwa inaongoza kwa mashindano ya kwaya. Tutashindwa mashindano ya mbio, mpira, lakini mambo ya kwenye muziki sijui nini, hatujawahi kushindwa mpaka nilipomaliza darasa la 7. Kwa hiyo nilipomaliza la 7, ndio baadaye nikajiunga na kwaya kanisani, nikaanza kuimba. Kwa hiyo niligundua na kipaji tangu shule.
Growing up ulikuwa kama Muislamu, si ndio?
Ni kweli. Mimi hata ndugu zangu wote ni Waislamu.
Okay. So kama utojali, Rose, nataka uniambie hiyo transformation ilivyotokea. Haikuacha ladha mbaya kwenye mdomo?
Unajua dini sio kitu chepesi. Sisi ukoo kwetu ni watu ambao tumekulia dini ya Kiislamu kabisa, ile typical. Yaani hakuna doa, dini haswa. Na hata nilipokuwa nimebatizwa au nimetoka kwenye Uislamu nikabatizwa nikiwa na miaka 12, ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza umri wangu mdogo.
Alafu ilikuwa sio sahihi kwa sababu nilikuwa nasoma madrasa. Alafu mimi ni mtoto wa shehe. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kutoka mahali pamoja kwenda nyingine, lakini sababu ilikuwa namna hii. Nilipokuwa na miaka 9 niliugua. Niliugua sana, nilikuwa naugua kila mara. Kila mara naugua, najazwa damu, mara hivi, mara hivi, magonjwa yasiyoeleweka. Wazazi wangu walinitibia kwa muda wa mwaka, nikaachaga hadi shule. Kwa muda mwaka mzima natibiwa siponi. Nilivimba, unaona kichwa hiki kilikuwa kimevimba kama kilichofunga hapa, kilikuwa kimevimba hapa, na palikuwa panatoa kama kidonda, lakini kinatoa maji machafu. Kwa hiyo ndani ya mwaka nililala nikiwa nimekonda mpaka ile kuona mpaka nyama za mwili. Ukilala hivi kwenye mkeka, si unajua vijijini kuna mikeka unalala. Kulala kwenye mkeka unakuta kama nyama zinabaki zinang'ang'ana. Wazazi wangu wakakata tamaa. Walivyokata tamaa, ile wakati wamekata tamaa wakanasubiri kwamba Mungu kile atakachoamua kukifanya kwenye, kama ni kunichukua, yani walichoka. Usiku mmoja nilikuwa nimemwambia baba yangu kwa shida tu, nikamwambia baba yangu alikuwa ananipenda sana. Na sababu ya kunipenda, nilikuwa mtii, nilikuwa mnyenyekevu, na nilikuwa napenda sana dini. Hiyo babangu ndio alichokuwa ananipendea. Usiku ule, unajua nyumba za kijijini, nyumba za udongo, mlango unakuwa mmoja tu ule labda wa mbele au na nyuma hivi, lakini vyumba havina milango, mnaweka tu pazia. Nikamwambia baba, mimi leo nataka nilale chumba cha peke yangu, kwa sababu kwa huo muda miaka 9 wazazi wangu walikuwa bidi wanapolala na mimi nalala kwa sababu ya uangalizi. Nikasema nataka nilale chumba cha peke yangu. Babangu akasema kwa nini? Na ni mdogo. Nikasisitiza tu hivyo. Sasa wazazi huwa wanajua kuna mambo mawili, kwamba labda ndio mwisho wake umefanya nini? Umefika, kwa sababu mgonjwa anapofika mahututi huwa anaweza kuongea kitu chochote, mwingine nipeni maji, mwingine nipeni chakula, mwingine nifanyeni hivi. Kwa hiyo akajua lile ni mojawapo ya yale mambo. Babangu alihuzunika sana ile siku, kusema kweli. Akaniambia sawa. Basi wakachukua wakaniweka kwenye chumba cha pili. Nyumba yetu ilikuwa na vyumba viwili tu. Hapa katikati kuna korido. Wazazi wangu wakachukua viti wakakaa kwenye korido, wakinielekea macho yao kule nikolala mimi. Unaona, usiku saa 9 niliona mwanga mkubwa ukitoka juu ukipenya kwenye ile nyumba. Ule mwanga ulijitengeneza mfano si nini, mfano wa nguzo.
Labda kama taa hiyo.
Kama taa, lakini ulikuwa mfano wa nguzo ndefu hivi. Nguzo kabisa, unaona nje hapo kuna nguzo za nyumba, ndio hiyo, au zile nguzo za umeme, jitengeneza hivyo. Lakini ile nguzo ilikuwa inawakawaka hivi kama ina rangi zile za upinde wa mvua. Kwa hiyo inameremeta ile nguzo, imekuja kwa mtindo huo. Ule mwanga ukaijaza ile nyumba mpaka wazazi wangu wakaona na macho. Wazazi wangu walipigwa na butwaa, mimi nilipigwa na butwaa, lakini katikati ya ile nguzo ukatokea mkono ambao wakati huo nilikuwa nikiulizwa mkono wa nani, sema niliona mkono wa mzungu, ndivyo nilivyoambia wazazi wangu. Ukanigusa pale kwenye kidonda, akasema maneno haya ambayo hayo yamekuwa ndio fimbo yangu natembelea. Nasema mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie. Mara ya kwanza ukasema, mara ya pili na mara ya tatu ile sauti ikanyamaza, ule mkono ukatoweka na ile nguzo ikaanza, ule mwanga ukaanza kutoweka, yani kama unarudi, unajizungusha hivi unarudi. Basi mara hiyo nikasikia baridi mwili mzima. Ni kama sijui niseme nini, ni kama mtu ulikuwa unaota ukashtuka usingizini. Nikasema nilikuwa naota. Nafanya hivi kweli sina uvimbe, nafanya hivi sina kidonda, nafanya hivi najiangalia hivi, nimekonda. Nikapiga kelele nikamwambia baba nimepona. Lakini kumbe naongea, babangu aliona zile ishara, japo sauti ya kusikia ila aliona ishara. Baba yangu alikuwa ni mtu mkimya mpole, alinyamaza na yeye asijue hata kitu gani kimetokea, yani hivyo tu. Kwa hiyo nilipopona nikakaa kama mwezi kurudisha yani hali yangu, sababu nilikuwa nimekonda sana. Sasa babangu alikuwa ni mkulima na mashamba makubwa. Kuna baadhi ya sehemu ya shamba tulimpa mama mmoja jirani yetu, ni mlokole. Sasa yule mama jirani, mimi nikawa naenda, niliposikia Yesu sana, nilikuwa nikipita kila nikienda msikitini hivi, naenda kusoma madrasa, napita nasikia Yesu Yesu Yesu. Nikasema hebu nimtafutie huyu mama. Nikamuuliza, hivi mama, nimeona hivi na hivi na hivi. Nikamueleza kila kitu kilichotokea. Akaniambia neno moja tu, Yesu anakupenda. Sasa na kwanza umri mdogo, alafu mimi dini sio yangu, huyu Yesu ni nani, vitu gani sijui. Nikasema Yesu ni nani? Akaniambia Yesu ni mwana wa Mungu. Nikamwambia nipeleke nyumbani kwao nikamuone. Akasema Yesu hakai hapa duniani, ni mwana wa nani? Wa Mungu. Nikapata mtihani, nikaja nikamwambia baba yangu, sasa unaona kukinzana kwa dini na namna ya kuamini.
Sisi kule hatuamini hiki ambacho Wakristo huku wanaamini. Babangu angefanyaje? Kwa hiyo babangu ndo akabaki kwenye mtihani mkubwa. Nikakaa nikamaliza darasa la 7. Ile sauti inaniambia tu, kabla kumaliza, wakati wa Jumaa Kuu ya Pasaka, wakati wanaita Ijumaa ya Majilio, nikamwambia yule mama, sasa nifanyaje? Ukweli nilitoka nikaenda, nilikuwa na juzu na misahafu ambayo nilikuwa nasoma pale nyumbani, ambayo nilichukua pale madrasa chuoni. Nikarudisha kwa mwalimu wangu wa chuo, nikamwambia mimi narudisha vitabu. Ai, sipendi kuikumbuka hiyo siku sana. Akaniambia, unajua kuna hata kama ni wewe, hata mtu yoyote, hata leo awe mtoto wa mchungaji hivi, amwambie babake kuanzia leo sitaki kusoma Biblia, naenda zangu nabadilisha dini na kuwa Muislamu na silimu kabisa. Nadhani sidhani kama atalipokea kwa wepesi. Lilikuwa gumu hata kwa baba yangu, kwa walimu wangu, kwa nani. Nilirudisha. Baadaye ikawa Ijumaa hiyo ya Pasaka, nikaenda kanisani, nikabatizwa. Ilikuwa ni kanisa la Anglikana pale, kwa sababu ya makanisa Ijumaa Kuu.
Hiyo ilikuwa Ijumaa Kuu, sio?
Sasa makanisa haya mengine ya Kipentekoste yalikuwa hayapo. Ilikuwa kanisa moja tu la Anglikana na Roma. Nikaenda pale Anglikana ambako hiyo mama alikuwa anaabudu. Nikaenda nikabatizwa. Sasa kwa sababu nilianza kuwa na umaarufu kule msikitini, kwa sababu nilikuwa naimba sana madrasa, sana sana, nikiwa mdogo hivyo. Kwa hiyo watu wengi walishutushwa na ile habari. Siku naenda kubatizwa, watu jirani wakaambiana, pakajaa watu wengi wakasikitika, Waislamu wote walisikitika, waliumia, wenye kulia walilia, kwa sababu walikuwa wananipenda. Unaona kuna pendwa hivi, na kwa nilikuwa napendwa hivyo hivyo. Mama yangu sasa, nilipotoka kubatizwa nilikula mboko kwa mama yangu, sijawahi kuona duniani. Nilipigwa. Babangu akasema lakini angelikuwa ana umri mkubwa. Nikasema labda kuna mwanaume kamdanganya, lakini umri huu mdogo wa miaka 13, miaka 9 ile, na sasa hivi ana miaka 10 na ngapi? 13. Nani atakuwa amemdanganya? Yaani 12 kwenda 13. Hajafikia huo umri wa matamanio. Sasa hiki nini kinatokea? Kwa hiyo kikampiga butwaa baba yangu. Sisi kikwetu makaka zetu wana nguvu kuliko baba, yani wanasema hata kama mwanaume anataka kukuoa, wakisema wao hapana, ni hapana, huwezi kuolewa. Hiki hatutaki, huwezi kufanya. Wao ndio wana sei ya mwisho. Babangu aliposema nirudi nyumbani, babangu mkubwa, kaka zangu sasa, wakasema hii najisi unairudisha hapa nyumbani, hakai nyumbani. Unajua wakisema baba hawezi kusema chochote. Na wakati huo tayari nilikuwa nimefika mahali kama darasa la 7. Kwa nikawa nimefukuzwa nyumbani. Kufukuzwa nyumbani taenda wapi? Wakasema tukimwona kwa mtu yoyote hapa tutamchinja. Yaani nitachinjwa mimi, watachinjwa wale walionikaribisha hapo nyumbani. Nikafukuzwa kabisa. Unajua mtoto wangu wa kwanza nilimpata nikiwa huko huko tu mitaani. Sasa nyumbani nimeondoka, unajua miaka 13 huwezi kujilea mwenyewe. Huna uwezo kupambanua mambo. Kwa nikakaa nikafika miaka 14 ile maisha mtaani nini, nikajikuta nimezaa mtoto wa kwanza, nimezaa mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Nilipokuwa na mimba niliumia sana, nikatamani kurudi nyumbani. Lakini nitarudije nyumbani? Babangu, yani familia haitaki kuniona. Siku moja nikasema, nilikuwa na mimba miezi 4, nikanunua sumu ya panya. Niko Morogoro pale mjini, naishi tu hivyo. Nikanunua sumu ya panya, nikaweka kwenye kibegi hivi. Wakati huo ile Morogoro niita Msamvu, sijui Mafisa, ile ilikuwa pori kubwa. Nikasema nitaenda huko ninywe, bora nife, yani sioni. Na ndipo utagundua kwamba hata uwe nani, lakini furaha ya nyumbani kwenu, yani mzazi wako kumkosa ni kitu kibaya sana, mtu asikwambie. Ni bora kifo, nasema hayuko, lakini yuko hai, lakini huwezi kwenda kumuona. Nimepita ile Morogoro yote, nikana nimepita Misufini wanaita, naenda huko naelekea Kichangani Mafisa huko. Bora nikanywe sumu, ndio ilikuwa suluhisho kwa kweli kwa mbele yangu. Nikakutana na kijana mmoja, kijana mdogo, makamo ya kijana wa form 5, form 4. Akanambia, dada samahani, mimi naitwa Emmanuel Mushi, nasoma Kigurunyembe Sekondari, lakini siku tatu nilikuwa Lazimishwa kufunga na Roho Mtakatifu. Naambiwa nifunge, sijui kwa nini nafunga. Leo nikiwa shule, Mungu akaniambia pita kwenye njia hii, na ni kweli nimekuta yuko na uniform. Pita kwenye njia hii utakutana na dada mmoja, mwambie maneno haya. Mimi Mungu nasema kabla sijakuumba nalikujua, natoka tumboni nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii katikati ya mataifa. Unajua niliduaa, akanambia na jambo la pili alilonionyesha, amenionyesha wewe ni mjamzito. Fikiria kijana wa form 4, sio mtu mkubwa, ni mdogo. Akanambia ni mjamzito. Ni uongo dada. Unajua hiyo ndio ilinichosha sasa. Nikaweka begi langu chini, nikakaa chini. Nikasema umejuaje? Na tujuane, maana sikuwa maarufu kwamba watu ananijua. Akasema, nikamwambia ni kweli. Akasema sasa Mungu anakupenda, usijiue. Twende kwetu. Akanishika mkono, akanipeleka nyumbani kwao. Jumapili iliyofuata nikapelekwa kwa Bishop Maboya, Dunstan Maboya huyu, kanisa la Calvary pale Morogoro mjini. Nikaenda kukaa pale. Bishop akanipokea vizuri sana. Nikakaa mikononi mwake tangu mimba miezi 4 mpaka miezi 9. Nikasema lakini pamoja na yote, nasema nataka tukuombee nini? Mimi nikamwambia nataka neno moja tu mniombee, amani ya mimi na familia yangu, nataka kurudi nyumbani. Kanisa likaingia kuomba kwamba Mungu ni Mungu wa watu wote, naomba msaidie huyu binti awe apate amani kwa wazazi wake. Siku nikiwa na mimba najiburuza, naenda nitafute huko maembe manini, ile hali ya mama mjamzito. Nikakutana na vijana wawili, tumesoma darasa moja, wana maduka pale nyumbani. Wakasema, ha, Shadia, babako anakutafuta hivi. Nilikuwa naitwa Shadia. Babako anakutafuta hivi. Babako amejinamia, wakati mwingine hali chakula kwa sababu mtoto wake haupo. Nikasema, mimi nyumbani naogopa kwa sababu ndugu hawawezi kunikubali tena. Akasema kama kuna mtu anakutaja kila siku ni baba yako, rudi nyumbani. Nikasema kweli kweli. Tukaondoka tukaenda kanisani na wao, nikawaonyesha napoishi, nikamuita bishop. Wakasema yani tunashukuru tumekuona, yani huyu anatafutwa na babake, babake hatakula hali. Na ilikuwa sio rahisi kwa ndugu zangu nikubali. Tukasema sasa tufanyeje? Nikachukuliwa na bishop, akasema, akachagua wamama wawili na wazee wa kanisa wawili, wakanisindikiza kurudi nyumbani. Wakanifungashia kila kitu kinachohusu mama mjamzito kujifungua. Wakanifungashia kila kitu. Nikarudi nyumbani mimi pamoja na watoto wangu wale wawili, na nilikuwa mjamzito. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani hicho shangaa, ndugu zangu, dada zangu waliokuwa hawanipendi wakanipokea. Wakasema karibu. Babangu akanipokea. Mamangu, mimi najua mamangu alikuwa mkali kuliko babangu. Mamangu akasema pokeeni kakae hapa. Yaani mamangu hakuwa na shida, babangu hakuwa na shida na mimi, ila babangu alikuwa ananipenda sana. Sasa nikahisi kwamba mimi ni mkosaji, nikaishi mwenye hatia tu nyumbani, kijihesabia hatia. Japokuwa babangu alikuwa hawezi kuona natoka hata sentimeta ngapi, yani nahuzunika, alikuwa hapendi kuona nahuzunika. Akasema babangu alisimamishwa kabisa na BAKWATA, hakuruhusiwa kuendelea kuhudumu tena msikitini. Lakini akasema ni sawa, kuna mambo yanatokea yako kwenye uwezo wa mikono yangu, naweza kuyazuia, mengine siwezi. Maana hata hiyo siku alipopona niliona kwa macho yangu. Sasa sielewi kilitokea nini, ni hadithi ambayo siwezi kuelezea. Basi kama mnanihukumu, unihukumu. Basi wakamsimamisha kwa muda. Baadaye nikakaa hapo nyumbani nikajifungua huyo mtoto wangu. Nilivyojifungua mtoto wangu nikaendelea kwenda kanisani, sikuona complain yoyote kwa ndugu zangu. Tulikuwa tunafanya ile fellowship ya makanisa mawili, wa Pente na wa Luteri na Waanglikana. Tunaabudu kila mtu kwa asubuhi, jioni tunakutana kuungana pamoja kwa ajili ya maombi na mafundisho. Sasa wakati nimekaa nikaambatana hilo kundi, baadaye nikamwambia mimi nataka kurekodi kwa sababu niona naweza kuimba. Kwa nini niache kurekodi? Hasa ile ndani hamu yani ina. Akaniambia, alikuwa anaitwa Bumijaili Mshana, ni mwinjilisti. Akaniambia ni kweli unataka kuimba, lakini umemuuliza Mungu kwamba ndio wakati sahihi.
Nikaona huyu naye ananikera sana, ananiambia nini wakati mimi nataka kuimba. Yaani nikaona kama ananizuia, kama ana roho mbaya hivi, kama ananipendi. Lakini akaniambia muulize Mungu kwanza. Akasema wacha tuingie magotini tumuulize Mungu kwamba ni wakati sahihi, maana unaweza ukaenda mwenyewe badala ya kwenda kurekodi kukutana na mambo magumu, ili hali unajua pia umeshatoka kwenye mambo magumu kwenye maisha yako. Basi akaniambia tuombe. Tukafunga siku tatu. Funga siku tatu, mimi akili yangu ikategemea majibu ya ndio. Sasa nakuja wale watumishi wa Mungu wanasema wakati tunaomba Mungu alituambia wakati bado mpaka miaka 7. Utulie miguuni kwa Mungu miaka mingapi? 7. 7. Nikakasirika, nikaona nipende nani, watu wenye pesa wanafanya kazi viwanda vya sukari. Na factory manager alikuwa ndo mlezi wa kwaya, kwa hiyo mimi kitu cha kurekodi kilikuwa ni simple kwa kama ni pesa au nini. Nikakasirika, nikaacha hata hiyo kwaya, nikaondoka, nikaenda Moshi, nikaenda Arusha. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaitwa Chela, nikaenda nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake nikakaa pale. Mungu ikainuka vita, yule mke wake akanichukia, kwa nini niko pale? Kwa nini? Akafanya fujo. Yaani fujo zile fujo. Nikaondolewaga, ilikuwa kama mchana saa 11. Nikafukuzwa pale. Hatuna haja kuweka watu hapa wasiokuwa na maana nini nini. Nikafukuzwa, mvua inanyesha, nikaenda nikakutana na mama mmoja anaitwa Eva, ni mwenyeji wa Mbeya. Akanipokea pale pale maji ya chai nyumbani kwake. Akaniambia, nikamwambia sasa mimi nataka kurudi nyumbani. Nataka kurudi nyumbani, basi tu nirudi. Lakini sauti inasema Mungu amesema miaka 7, lakini mimi napingana na ile sauti. Nataka kufanya, naona kama wamenidanganya, yani hawakuniambia kweli wale watumishi wa Mungu. Lakini amini usiamini Salama, kila nilikoenda sikupata kibali. Nikaenda kwa mchungaji wangu Anglikana pale Arusha mjini pale Kaloleni. Nikafika pale, mchungaji akanifukuza kama mbwa. Nikasema yani kweli mchungaji ananifukuza? Yani mimi jamani, yani kumbe ni wabaya hivi. Lakini kumbe nilisahau, niliambiwa nisitafute namna yoyote nyingine ya msaada wa kurekodi mpaka ile miaka itakapotimia. Nikawa napingana na sauti ya nani? Ya Mungu. Basi nilipofukuzwa nikaenda pale stendi ya Arusha. Wakati huo magari kuondoka saa 10 kuja Dar es Salaam. Na ukitaka kuja Morogoro lazima ushike Chalinze ndio uchukue gari nyingine kupeleke wapi? Morogoro. Sina nauli, sina hela kula, sina chochote. Yule mama akanipeleka pale stendi kuniombea msaada wa kurudi nyumbani. Kufika pale nikapokelewa na mama mmoja Msomali. Ni Muislamu yule mama. Sasa nikaa natetemeka, naumwa nini, yani baridi. Akanipokea pale nyumbani kwake, akaambia watoto wake, msaidieni huyu msichana mumpeleke, atashuka Morogoro. Yule mama akapika chai tukanywa, akapika chakula nikala, tukakaa pale mpaka usiku, kwa sababu gari inaondoka usiku. Akanipelekea godoro kwenye kiti cha nyuma cha gari nikalala pale ili sijechelewa. Alafu ile basi ni la kwao. Akachukua wakati shilingi 30,000 ni nyingi, akanipa yule mama. Akasema na hizi zikusaidie nyumbani mwanangu. Hii dunia ina mambo mengi sana. Usikate tamaa, Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia huko mbele. Hata sisi tukikueleza story yetu hatukuwa hivi, lakini usikate nini? Tamaa. Nikarudi nikakata tamaa. Sasa babangu akaanza, mbona uendi kwenye kwaya? Nenda kwenye kwaya. Mimi naambia baba mimi siendi, lakini siri yangu najua mwenyewe kwa nini siendi. Nikakaa. Sasa wale wanakwaya wenzangu pale ambao tulikuwa tunaimba nao wakajua nipo, wakaja wakasema, Rose yupo, njoo uimbe kwaya. Kwa sababu na kwaya za kanisani wakati tuko tunaimba tunafanya mashindano ya kwaya, kwaya mnakutana kwaya 100, lakini tulikuwa tunafanya vizuri kuliko kwaya nyingine zote. Kwa hiyo kipaji kile kile cha shule, kipaji kile ambacho nilikuwa nacho madrasa, ndio hicho ambacho nilikuja nacho kanisani hivyo hivyo. Kwa kila tukifanya mashindano ya kwaya tunashinda vizuri kuliko kwaya nyingine zote. Tena kwaya nyingine wana magita, wana vinanda, si tulikuwa tunaimba solfa notation na ni ya kapela. Hakuna mtu anashika chombo na tunakuwa kwanza. Basi tukaendelea hivyo. Nikasahau huo nabii wa miaka 7. Baadaye akaja mama mmoja kutoka Dodoma sasa, hiyo ilikuwa 2003. Akaniambia, Rose, nimekuja, Mungu amenituma nije nikuchukue uende Dodoma ukamtumikie